Hii hapa ni Kili FM TV, mimi naitwa Elison D Jackson na hii hapa ni taarifa kutoka mkoani Kilimanjaro, ambapo mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Stephen Kagaigai amewataka wazazi kuwapa watoto wao maziwa mara kwa mara kwa lengo la kuimarisha afya zao. Amebainisha hayo katika uzinduzi wa maonesho ya wiki moja kuelekea maadhimisho ya siku ya chakula duniani tarehe 17 Oktoba mwaka 2021 ambayo yatafanyika kitaifa hapa mkoani Kilimanjaro.
Kwa maelezo niliyoyapata kutoka kwa mtaalamu, maziwa kumbe yana umuhimu mkubwa sana, na hasa kwa watoto.
Yeah, sawa sawa.
Sijajua kwa sisi watu wazima, lakini nadhani na sisi ni muhimu pia.
Wote ni muhimu.
Pia kwa sababu ya calcium.
Basi kwa msingi huo niendelee kuomba Katibu Mkuu tusambaze elimu hii kwa wananchi, ili wananchi wengi wahamasike kuwapatia watoto wao maziwa kulingana na manufaa ya maziwa kwa watoto.
Yeah, sawa. Yeah, sawa. Kwa kweli tumeshaanza nchi nzima, na kama alivyoeleza mtaalamu, mkoa wa Kilimanjaro unaongoza katika zile jitihada ambazo
Ndio. Asante sana. Na mimi nashukuru sana kusikia mkoa wa Kilimanjaro ambao ndio unaongoza kwamba kumbe unaongoza kwa unywaji wa maziwa.
sawa.
Kilimanjaro oye! Kilimanjaro safi!
Safi.
Asanteni sana.
Pia mkuu wa mkoa ametembelea mabanda mbalimbali kukagua yale ambayo yanafanyika na wakulima, lakini pia wajasiriamali ambao wamekuwa wakifanya shughuli mbalimbali zinazochochea haswa katika upatikanaji wa lishe bora.
Almond ama lozi matunda. Walimaji wakubwa wa mbegu hizi ni Wahindi, ambayo inapambana kitu kinachoitwa kumbukumbu, yani inaenda kutunza memori yako. Lakini baada ya hapo tunakuwekea kitu kinachoitwa mbegu za maboga, ambapo kwenye mbegu za maboga tunakuja tunapata madini ya calcium, madini ya phosphorus, madini ya zinc, manganese za kutosha. Inazuia mifupa yako isisagike mwilini, inaenda kuzalisha mucus za kutosha kwenye joint zako. Lakini pia hapo hapo tunakuwekea zabibu ambayo inalimwa sana maeneo ya Dodoma, ambapo inaenda kupambana na kitu kinachoitwa mapafu kujaa maji. Lakini pia zabibu hii inaongeza pia na damu mwilini. Hapo hapo tunakuwekea kitu kinachoitwa pilipili manga, ambapo inafanya umeng'enyaji wako wa chakula ama digestion system ifanyike vizuri kwenye tumbo lako. Lakini baada ya hapo tunakuja tunakuwekea kitu kinachoitwa choya ama rosella, ambapo inaenda kutunza afya yako ya ngozi. Lakini pia choya inakuongezea seli nyekundu za damu kwenye mwili wako na kufanya blood circulation yako iende vizuri muda wote.
Mtazamaji wa Kili FM TV, kauli mbiu ya maadhimisho hayo ni zingatia uzalishaji na mazingira endelevu kwa lishe na maisha bora. Hii ni Kili FM TV, mimi naitwa Elison D Jackson. Usisahau kubonyeza neno subscribe, like, pia share kwa ndugu jamaa na marafiki ili kuwa mwanafamilia wa Kili FM TV.